Kristo kwa Wayahudi kuwa ndiye Masia na mfalme wa milele. Na wazo kuu la kitabu hiki ni kuthibitisha kwamba Bwana Yesu Kristo alikamilisha ahadi ambazo Mungu alitoa tangu zamani katika Agano la Kale. Ahadi ya Mungu tangu zamani ni ukombozi wa mwanadamu aliyeanguka dhambini na kufa kiroho na kimwili pia. Bwana atumie sana. Msomaji, soma Tito sura ya kwanza mstari wa 2, tuone mipango ya Mungu ya tangu awali. Tito 1 mstari wa 2.
Tunasoma Tito.
Baraka hizo hizo, elekeza mawazo yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Tafakari makuu na maajabu yake aliyokutendea, kwa sababu ni kwa neema yake umekuwa mahali hapa. Usimtizame mtu awaye yote, bali elekeza mawazo yako kwa Mwenyezi Mungu. Viumbe vyote vinakusifu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakusifu, ni wewe Mesia. Ni wewe Mesia. Vinakusifu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe. Viumbe vyote vinakusifu, ni wewe Mesia.
Tunasoma Tito sura ya kwanza mstari wa ngapi mwalimu?
Mstari wa 2.
Mstari wa pili. Biblia inasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele.
Aliwaahidi tangu milele. Basi shi hapo inatosha. Mpango wa wokovu kwa mwanadamu Mungu aliwaahidi tangu milele. Na ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 utaona pale wanasema kwamba wokovu ulinenwa na Mungu kabla. Mungu ndiye alisema habari ya wokovu mapema sana, baadaye manabii wakafuata. Bwana atusaidie. Na tangu zamani Mungu aliandaa njia ya kumkomboa mwanadamu, na njia hiyo inaitwa Pasaka. Ndio hapo tuliposoma kwenye Mathayo 26 mstari wa 17, wanafunzi wanatamka neno Pasaka. Tukuandalie Pasaka wapi? Neno kuandaa inamaanisha ni mwanzo wa kutenda jambo fulani. Neno kuandaa inamaanisha ni mwanzo wa kutenda jambo fulani. Katika ujenzi wa nyumba kubwa ni lazima ramani choro kwanza kwenye karatasi kama kielelezo cha mkandarasi. Na ramani ya Mungu iliyochorwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ilichorwa kwanza kwa wanyama. Ndio maana tunaona katika Pasaka mbili zilizotangulia katika Agano la Kale, ukisoma Mwanzo 3:21 pale utaona wakati Adamu na Eva walipomkosea Mungu walivalishwa ngozi ya mnyama. Mnyama alichinjwa nafasi ya Adamu na Eva, na ngozi ikachukuliwa wakavikwa ngozi ya mnyama. Ile ilikuwa ramani ambayo ilichorwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Pia tunaona Pasaka ya pili ambayo ni wana wa Israeli. Ukisoma Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 unaruka 21, vile vile tunakuta mnyama alichinjwa. Mnyama alichinjwa.
Kwa hiyo mnyama alichukua nafasi ya mwenye dhambi kama fidia. Ukisoma kitabu cha Lawi sura 4:27 hadi 31, pale utakuta Mungu anamwambia Musa, ikiwa mtu yeyote akifanya dhambi alete mwana kondoo. Bwana tusaidie sana. Soma hapa wewe msomaji. Walawi 4:27 hadi 31.
Walawi 4:27
Hadi 31.
4:27 hadi 31. Biblia inasema, na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kusudia, kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, naye akapata hatia, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Amen. Bwana tusaidie. Yaani mnyama alichukua nafasi ya mwenye dhambi kama fidia. Na katika kitabu hiki neno Pasaka limetajwa mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ni kitabu cha kwanza kutaja neno Pasaka ndani ya Biblia, na linatajwa mara 74. Neno Pasaka ndio moyo wa kitabu hiki, nacho ni picha ya neema takatifu katika ukombozi wa mwanadamu na Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka kinamweleza Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Pasaka. Sema amen. Kifo cha Yesu msalabani ndio ilikuwa tendo kuu la ukombozi ambalo Pasaka zilizotangulia ulikuwa mfano wake mdogo tu, na baada ya kufa kwake Yesu, tendo la kuchinja kondoo wa Pasaka halikuwa na maana tena. Iliondolewa kabisa na mahali pake sherehe mpya ya ukumbusho iliwekwa, yaani chakula cha Pasaka. Msomaji, soma Warumi 8 mstari wa 21.
Tunasoma Rumi
21.
8:21. Biblia inasema hivi: kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Yaani wanyama nao walikuwa wakiugua kwa kuchinjwa kila mara kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, na zilikuwa zikisubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Na mwana wa Mungu wa kwanza ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Yeye ndiye alileta uhuru wa wanyama kuchinjwa kila mara kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ukisoma Waebrania 9:11 hadi 14 utakuta mambo kama hayo yameandikwa hapo. Kwa hiyo Pasaka ilianza kwa kitu na ikaishia kwa mtu. Neno Pasaka linatoka katika lugha ya Kiebrania liitwalo Pesach, likimaanisha kupita juu ya au kuruka juu ya. Inaposemekana kupita juu ya au kuruka juu ya, si kama wanariadha ambao wanashindania mbio za kuruka kitu fulani. Ilikuwa kuruka juu ya nyumba za wana wa Israeli, yenye maana kuwalinda au kuachilia au kuokoa. Ndio maana ya kupita juu ya neno Pasaka. Yaani malaika alipita usiku akifanya hukumu kwa Wamisri kuangamiza wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Na wakati alipoona damu imepakwa kwenye miimo ya mlango na kwenye vizingiti vya mlango, aliruka juu ya ile nyumba kuiokoa, kuilinda na jamaa zote ambazo zilikuwa mule. Bwana atusaidie sana. Na La kufahamu ni kwamba tendo la kupita juu ya kulinda na kuokoa nyumba za Israeli lilifuatiwa na tendo la kuzingatia masharti iliyowekwa na Mungu.